Ehe.
Na hii kitabu nasema kwamba ukiwa na
Eh bana, samani nilikuwa sijabonyeza nani. Hebu anza mwanzo.
hii kitabu nasema kwamba kunywa pombe sio dhambi, kuoa wanawake wengi sio dhambi, na kinasema kwamba ukiwa na usigeli lazima uzae naye.
Ehe. Aha.
Kwa shauri ya usigeli kwa mujibu wa Biblia anaitwa mjakazi. Hata Ibrahimu alizaa naye, Yakobo, Seleman, Daudi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo usigeli ukiwa naye ndani ya nyumba, hayuko pale kwa ajili ya kupiga deki wala kuosha vyombo wala kulea mtoto.
Yeah.
Yuko pale ili baba amtafune.
Ameletwa na Mungu kwa ajili ya ehe, kwa sababu wanawake
Haleluya.
Kwa hiyo akiondoka,
wako wengi kushinda
Wanaume, kwa sababu leo ukiangalia, kwa
akija uskeli mwingine unatafuna.
eh,
sababu yule pale kama umemweka pale atachukuliwa na nani? Ataolewa na nani? Na ukisoma amri ya 10 nasema usitamani mke wa jirani yako wala mjakazi wake.
yani
Kwa hiyo usigeli wako hataki mtu mwingine amtamani.
yeah,
Kwa hiyo lazima baba ndani umtafune.
lazima mtafune, yaani hiyo halali kabisa.
Hasa wewe akiondoka huyo hasa akiondoka akiacha kazi, akija mwingine unatafuna.
Yani ni mpango wa Mungu. Ausigeli kazi yake kubwa ni kumsaidia mama tendo la ndoa. Hawezi kuondoka ukitembea naye. Ausigeli ataondoka ndani ya nyumba kama baba hujamtafuna. Baba ukimtafuna lazima aishi.
Ndio, lazima mtafune.
Ni maandiko.
Ah, mwanangu, hiyo safi hiyo.
Kama Ibrahim kazaa na usigeli, Yakobo kazaa na usigeli, Selemani kazaa na usigeli 300.
Eh,
Weka moja tu upige. Gonga bwana.
manake ukigonga si unasaidia una, eh,
Wewe unasaidia kwa sababu wanawake wako wengi. Tunaona mimi nimetembea pale Sinza Mall juzi, nimekuta wanawake wako uchi. Hawana wanaume, wanatafuta wanaume.
yeah.
Kwa hiyo usigeli ukimwacha bila kumtafuna utamtengenezea mazingira mabaya.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ni maandiko mpendo. Naomba kama una usigeli nyumbani mtafune bwana.
Kama wanataka kusikiza mahubiri.
Yeah. Ah, mwanangu, huo shauri mzuri.
Asante sana.